Huyu sasa anajua.
Siangamii, sigarikishwi, uko nami, misiteketei.
Yule tumemchukua kwa show.
Siangamii, sigarikishwi, uko nami.
Wala tutambadilisha sasa hivi. Ngoja nimwambie imbe nyimbo nyingine.
Msikie madam anataka kukuambia kitu.
Imba nyimbo nyingine. Wewe ni mwimbaji wa gospel?
Ndio,
Si?
Unaweza kuimba nyimbo zingine zote za kidunia?
naweza.
Haya, imba nyingine ya kidunia.
Ungeniweka wazi mwanzo, imani yangu
I like you.
Okay, samani.
kwako.
Nakupa yes mimi kwa upande wangu.
Mimi nimekupa yes. Lakini kuwa versatile. Hii mashindano sio kama hatupendi gospel. Ila saa zingine utapewa nyimbo hii, utapewa nyimbo hii, lakini watu wa gospel mara nyingi anasema mimi siwezi kuimba nyimbo hii. Kwa hiyo ni bora tu establish kitu mapema kabla hujafika mbele afu ukawa issue. Una mwiko wa kuimba nyimbo yoyote?
Hapana.
Basi sawa.
Wengi wanakuwaga wa kweli kama anavyosema mama, wanasema mimi siwezi kuimba nyimbo za dunia.
Haya. Lakini unaweza kuimba. Asante kushiriki. Kwa hiyo ni yes kutoka kwa mimi na Prince.
Tena hizi yes tatu.
Yes, tumerejea tena katika kipindi cha Mwangaza.
Hongera sana.
Karibu sana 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 mtazamaji wa Top TV Plus. Anaitwa Zakaria, karibu sana.
Asante.
Kwema.
Kwema.
Lakini pia anaitwa nani vile?
Patricia.
Patricia Zephania.
Yes.
Patricia Zephania, umetoka kumtazama sasa hivi katika hiyo clip, ilikuwa ni mwaka 2019, unaikumbuka vizuri sana.
Yeah.
Ilikuwa ni kwenye BSS pale ambapo hii ilikuwa ni mara ya kwanza pale wakati unafanyiwa interviews kwa ajili ya kufanya mchakato ili tu uweze kupita kwenye hatua nyingine.
Yeah.
Toka ilivyopita mwaka 2019 mpaka hivi sasa hivi mwaka 2020, takriban mwaka mmoja umepita, bado hatujaona vitu kutoka kwa Patricia. Vipi, kuna vitu ambavyo unavipika?
Yeah, kuna vitu ambavyo naviandaa. Ningefanya video ilikuwa ni mwezi wa 3. Sasa ikaja masuala ya corona na nini. Kwa hiyo tukastop masuala ya kazi, nikawa nimeondoka nyumbani.
Okay.
Kwanza nikae sehemu ambayo hamna population ya watu. Yeah, kwa hiyo nikawa nimestopisha ile video. So mpaka tuliporudi kazini tena kuna masuala ya makazi na nini. Kwa hiyo sasa hivi sasa ndo nimefanya video sasa hivi ina wiki kama moja haijatoka. Ila video moja nishaifanya.
Na bado pia naona hauna YouTube channel. Una mpango gani?
YouTube channel ninayo.
Unayo?
Yeah.
Maana nimejaribu kuitafuta sana kwa jina lako sijapata wewe, au unatumia jina lingine?
Nimeifungua sio muda mrefu sana. Ni karibia labda ina wiki 2. Yeah, kwa hiyo sikuwa nayo before.
Okay.
Kuna watu ambao wamefungua kwa majina yangu Patricia VSS, lakini sio mimi.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wamejaribu jaribu kufungua wakati ule na niko Bongo Star Search, lakini sio za kwangu. Yeah, mimi ya kwangu ni imeandikwa Patricia Zephania.
Okay.
Haina cha BSS wala nini. Yeah.
Na kufahamu kwa undani kidogo, wewe ni mzaliwa wa Manyara, unatokea Babati huko vijijini, lakini pia kwenye tasnia hii ya muziki wa gospel watu bado hawajakufahamu sana, na watu wamekuja kukufahamu angalau kwamba kujua huyu ni Patricia Zephania baada ya kushiriki mashindano ya Gospel Star Search, na ukaenda kwenye hatua nzuri sana. Nakumbuka mpaka ulienda kwenye top 5 ile ambapo ulifanya vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini pia tunataka tufahamu sasa halisi kutokana na chimbuko lako, jinsi ambapo ulipotokea, lakini mpaka mwisho wa siku tunataka tuje kufahamu sasa ule msukumo ambao uliupata wewe kujikita katika mashindano haya ya BSS.
Yeah, okay. Mimi nilikuwa nimesafiri. Nimeenda, kuna project ambayo nilienda kuianzisha nyumbani Manyara. Sasa kuna marafiki ambao nilikuwa nao kwenye magroups. Hizi group unakuta hautujuani kwa sura, lakini ile tu mna chat.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo wale sasa wakawa wamepata taarifa ya Bongo Star Search kwamba inakuja Arusha. Wakaniambia, Patricia, nenda. Una vocal fulani nzuri, unaweza ukapita Arusha. Malengo yalikuwa nipite tu Arusha. Lakini Mungu sasa, mimi nilipopata hiyo taarifa nikaingia kwenye kufunga kabisa. Nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, najua hakuna jambo unaloshindwa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajifanya kuishi maisha fulani, ukafanana na watu fulani, lakini wewe sio wa aina ile ya watu. Kwa hiyo nikaenda Arusha nikiwa Babati wakati huo, nikaenda Arusha siku hiyo, nikachukua namba iko namba 92.
Yeah.
Ya, nikajaribu pale.
Na hata siku hiyo pia nilikuwa sijala.
Mm.
Ni Bongo Star Search, unajua kuna watu wanaweza kuhisi kwamba Patricia alikuwa labda amekuwa mwovu sana baada ya kwenda Bongo Star Search, lakini kwangu mimi nilikuwa naiendesha kiroho.
Eh. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo nikajaribu kwa mara ya kwanza ile nikapita, round ya pili, siku ya pili pia nikapita.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaja Dar es Salaam tena tukachujwa, ndio tukaingia top 20 kambini.
Wakati uko kwenye Bongo Star Search, kama ilivyokuwa desturi ni kwamba sio unaenda kutokana na zile nyimbo ambazo unazijua wewe tu.
Yeah. Mm.
Kuna muda mwingine kuna wale wakufunzi wenu wanakuchagulia kwamba wewe nataka uimbe wimbo huu kwa sababu nakuona unafaa kwenye wimbo huu, au kutokana na maadhi ambayo unaimba nikupa wimbo aina hii unaweza ukauimba.
Mm.
Hebu tuambie wewe, wakati mwanzoni unaenda, ulienda kwamba kwa lengo moja tu, mimi naenda labda mimi mwanzo mwisho nakuwa naimba gospel, au ulisema kwamba wewe moyoni, bwana, chochote kitakachotokea nikiambiwa ni switch kutoka kwenye gospel niende kwenye nyimbo za aina nyingine ninaweza nikafanya pia?
Mm. Ah, okay. Malengo yangu, unajua mimi ni mtoto wa kanisani na nimeokoka nikiwa mtu mkubwa, yaani nishamaliza form 4.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo lengo langu mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda naweza nikaenda enda tu na nyimbo za gospel.
Mm.
Lakini sasa kwa kuwa nimeshaamua kuvaa mashindano, nikasema kwa vyovyote vile itakavyokuwa nitafanya.
Mm. Mm. Mm.
Ila tu nilikuwa najaribu kuepuka kuvaa mavazi ya kutisha sana.
Okay.
Japokuwa kwenye performance fulani vya duet nilivaa nguo ambayo kwa kweli kila Mkristo alijisikia vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Hata mimi mwenyewe. Ukiangalia kwenye picha zangu ambazo ziko Instagram kwenye page yangu, huwezi kukuta hizo picha za duet.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm.
Maana hapa palikuwa nje na nazichukia sana zile picha. Ya kabisa, yani sizipendi.
Eh.
Kwa hiyo malengo yangu ilikuwa ni hivyo, lakini tulikuwa tunachaguliwa nyimbo zingine, unaambiwa uimbe hapa na lazima uimbe.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo mimi nikawa naimba, najaribu, yani nilikuwa sikubali kuacha mashindano kwa sababu za kizembe.
Mm.
Naweza kusema hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Eti nimepewa wimbo wa Bongo Flava, kule kuimba mimi niache.
Mm. Mm.
Ni bora niwe nimeimba afu nikafeli kutokana na marks zao.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sikubali hiyo habari.
Mm. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba kuna muda huo una switch unaenda kuimba nyimbo fulani, of course mapokeo kwenye familia lazima yalikuwa sana ya kukatisha tamaa fulani hivi ambayo inakufanya wewe mwenyewe ujione kama huku mbona ninapoenda kama napotea vile, lakini kwa sababu una nia na una malengo yako ya kupata kitu fulani, ilikupa moyo kuendelea na hiko kitu ambacho unakifanya.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Hebu tuambie, baada ya kufanya ile duo ile ambayo mlikuwa mnafanya washiriki wawili wawili, kwamba msanii fulani na msanii fulani mnachaguliwa wimbo, na wimbo pia mlikuwa mnavaa vile kwa sababu ya maadhi ya wimbo huo, watu walipokea kwa ukubwa kiasi gani, hasa wale jamii ambayo inakuzunguka kutoka nje?
Mm. Mm. Yeah.
Simu zilikuwa nyingi sana.
Da, sometimes sijisikia hata kukumbuka.
Eh, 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 mm,
Lakini inabidi niseme, sasa nitafanyaje? Nishafanya. Walikuwa watu wa kanisani sana sana.
mm,
Yaani kiukweli wajisikia vibaya sana.
mm, mm, mm,
Sana. Sana. Kwanza unacheza na mvulana, yani mnashikana, yani they think kwamba yani hata kambini labda tunakuwa tunapendana kweli tunafanya hivyo vitu.
mm, eh, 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 mm, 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 mm.
Lakini kiukweli kambini kulikuwa na sheria kubwa sana. Kiasi ya kwamba hata kuanzisha mahusiano ilikuwa ni ngumu mno.
Okay.
Kwa hiyo yani vile ambavyo wao walikuwa wanatuchukulia ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa.
Mm. Tofauti. Mm,
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni shida, wakati mgumu sana sana.
mm. Umesikika mara kadhaa ukiwa unamshukuru sana Madam Rita Pose.
Mm.
Madam Rita kwa upande wako wewe alikuwa anakubeba sana.
Madam Rita, yes. Unajua yule mama nafikiri labda kwanza ni mseme tu mwenyewe ana huruma fulani hivi.
Mm,
Ukiachana na labda alikuwa ananipendelea, sio kweli.
mm, mm.
Ni kwamba tu alikuwa na huruma, lakini pia labda alikuwa ananisikia kwa quality nyingine.
Okay.
Lakini pia pamoja na kuwa namsifia Madam Rita kwamba alikuwa yuko karibu, amenibeba sana.
Mm, mm, mm,
Hata finally aliongea akasema, Patricia, unakumbuka Master J alikukataa?
mm, mm.
Akasema ili container la kwako.
Eh, eh.
Na ile nimevaa gauni langu laki. Kwa hiyo yani Madam Rita kwa kweli alikuwa akini support sana.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Na kwenye pia kwenye profile yako by professional wewe ni mwalimu. Mpaka hivi sasa bado uko kwenye kazi hiyo.
yes, siwezi kuacha kazi.
Eh, na kipindi kile wakati unapata nafasi hiyo ya kushiriki Bongo Star Search, kwa upande wa ajira yako ilikuwaje?
Yeah. Mimi nimeajiriwa private.
Mm,
Nafundisha English medium.
mm,
Kwa hiyo Wakati ule sasa nilikuwa nimepumzika kazi, nikaenda Manyara kuanzisha daycare ya iwe ya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule nilikuwa naisimamia mimi mwenyewe, nikawa na mwalimu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati ule labda ilikuwa kama ni hasara ilikuwa inaingia shuleni kwangu. Kwa sababu huku niliwaomba likizo ile, nikawa nimechelewa kurudi mwezi wa 7. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa nipo kwenye project ya kwangu binafsi, ndio maana sikuona ugumu wote. Kimsingi kama ningekuwa nipo kwenye ajira ingesumbua sana. Sababu takriban miezi miwili tulikuwa kambi. Ya kama ni kasoro labda siku kadhaa. Kwa hiyo ingekuwa ngumu sana kueleweka kazini.
Okay.
Yeah.
Sasa tuambie kwa kipindi hiko chote ambacho umeshiriki Bongo Star Search mpaka hivi sasa jinsi ulivyo, umesema pia kuna kazi ambazo unaziandaa. Bongo Star Search kwa ujumla huwa tunachukua kama ni chuo fulani hivi ambacho kinawapika watu kwa ajili ya kuwa mastaa hapo baadaye.
Yeah.
Inawezekana ikawa wanamuziki wa Bongo Flava au wanamuziki wa gospel ambapo wewe upo katika upande huo.
Yeah.
Tuambie kwa upande wako wewe, Bongo Star Search kwenye maisha yako ya muziki kwa ujumla, huduma yako unaiona ina mchango gani hasa?
Bongo Star Search cha kwanza ni kwamba wamenitengenezea platform. Bila shaka isingekuwa rahisi hata Top kunitambua, yani au hata kuweza kuniita kwenye interview yao.
Yeah.
Kwa hiyo imenitengenezea platform ya kujulikana kwamba kuna Patricia. Kule nilijulikana kama mwimbaji ambaye bado sija stick upande mmoja, lakini mimi ni mwimbaji wa gospel na nawashukuru sana kwa sababu kwanza wameniongezea pia marafiki ambao yani kwa namna moja ama nyingine wanahusika kuipush tena kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo nashukuru Bongo Star Search.
Na kwa kawaida mnavyokuwa mnakuja kuimba pale stejini kuwakilisha kile ambacho umekipractice, huwa ni chaguo la kwako direct au unaweza ukawa umechaguliwa na mwalimu yule ambaye anakufanyia ukufunzi?
Yeah. Inategemea. Kuna nyimbo zingine ambazo tunachagua wenyewe, lakini kuna zingine ambazo unachaguliwa na mkufunzi na yule teacher.
Ili kuonekana kama unaweza.
Ili kama unaweza, na kama huwezi hauwezi kupewa.
Okay.
Yeah.
Tuangalie kwenye top 5 pale, mara ya mwisho kabisa wakati una perform, uliperform nyimbo mbili tofauti. Uliperform ya Paul Clement amenifanyia amani, lakini pia ukafanya vizuri sana wimbo wa Mama Pendo Nkone usifurahi juu yangu.
Yeah.
Ni nyimbo ambazo ulizifanya vizuri sana kutokana pia na ukubwa wake, lakini pia hakutaka kwenda mule mule, ila ulienda tofauti kidogo.
Yeah.
Tuambie kwa ajili gani uliamua kuchagua nyimbo hizi za hawa watu wawili na isiwe nyimbo za watu wengine, wasanii wako wengi sana.
Yeah. Kwanza nimshukuru Komando Jide. Atakaponiona ajue tu kabisa namshukuru. Yule mama kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anafanya. Unajua mimi nilikuwa stage ile, lakini muda mwingine na yani kila anapo perform lazima niombe. Kwa hiyo nikifunga ile sasa kuna namna Holy Spirit anaingia ndani ya yule mama, yule Jide. Sababu nakumbuka hata ule wimbo ambao ulinivusha kwenda top 5. Yaani kuingia tu top 5. Ni yeye alinichagulia siku hiyo akaniambia, Patricia, wewe inabidi uimbe gospel. Tena hata usivae nguo za ajabu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu kweli. Huyo ni mtu wa Bongo Flava, kumbuka. Madam Jide hakuna ambaye amjui.
Ndio.
Ni Bongo Flava. Kwa hiyo alinichagulia, nakumbuka hiyo siku tunafanya mazoezi ya final. Akawa amekuja akaniambia, Patricia, ungeimba ule wimbo amenifanyia amani. Sasa mimi nikasema ngoja, hii amenifanyia amani yenyewe inaweza ikapua ya namna fulani, nikatafuta nyingine ya kwanza na alafu niunganisha.
Okay.
Na tulikuwa tunafundishwa kwamba tunapojaribu kuimba wimbo wa mtu usiimbe mle mle moja kwa moja. Basi hata kama utaimba lakini kuna namna tu upindue hata kidogo. Ya, kwa hiyo mwalimu alituelekeza hivyo na ndo creative ambao walikuwa wanaitaka wao. Creativity yenyewe.
Okay.
Kwamba upindue kidogo usiimbe vile vile. Yeah.
Ulitegemea kufika kwenye ile nafasi ambayo ulifika au ilikuwa unataka mategemeo yako kabisa uwe mshindi kabisa wa kwanza kwenye BSS?
Unajua unaposhindana hakuna mtu anayetaka kuwa mwisho. Hata darasani yule ambaye asomi anatamani awe namba moja, lakini asomi. Kwa hiyo mategemeo yangu mimi kwa kweli sikuwa na mategemeo yoyote. Nikwambie kweli. Kwamba nilikuwa namuomba Mungu kwamba Mungu, mapenzi yako yatimie pale ambapo wewe umepanga niishie. So naamini kwamba nilipoishia top 4 ndo mahali sahihi mimi Mungu alikopanga niishie.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwa ujio mpya kwa sasa hivi ulisema hapa kuna mambo yalitokea ya corona, of course tuliona vitu vingi pia vilistop.
Yeah.
Na baadaye pia nikaja kusikia interview zako pale baada ya kuwa mshindi wa tano.
Yeah.
Ulisema kwamba mwezi wa pili, lakini hapa pia umeniambia mwezi wa tatu. Lakini sasa hivi sasa mambo ya corona yamepita na umesema kuna kazi ambazo unatarajia kutoa.
Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula hasa lini au kwa kipindi gani, kwa kipindi cha sasa hivi kupokea kazi yote mpya kutoka kwa Patricia?
Aha, okay. Nafikiri mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu.
Lazima naisubiria tu video ikisha kuwa out nitaiweka online.
Kwamba uzitoe zote pamoja.
Yeah. Yaani sijapenda nitangulize audio, napenda nifanye na video kwa sababu ni wimbo wangu wa kwanza, kumbuka.
Okay.
Kwa hiyo isingekuwa rahisi kabisa mimi niachie sasa wimbo ambao una video tena. Yeah, kwa hiyo nimeona uanze na video. Hata kama itakayofuatia kwamba nitaifanyia lyrics au nitaimba na video pia. Kwa hiyo huo wa kwanza nimependa nianze hivyo.
Okay.
Yeah.
Na tunategemea of course kishindo kitakuwa kikubwa kwa sababu pia ile darasa ambao umelipata huko ulipopitia.
Oh my goodness.
Tunapoenda kumalizia malizia, kwa sasa una management yoyote au kazi zako unazifanya wewe mwenyewe tu kwa juhudi zako binafsi?
Hapana, bado sija sign mkataba wote na management yoyote kwa sasa. Nafanya mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na huo wimbo ambao unatarajia kutoa, kuna mtu yoyote umeshirikiana naye au ni wewe mwenyewe umefanya?
Kushirikiana yani collab?
Collab
No. Nimefanya mwenyewe.
Na una plani yoyote ya kufanya na msanii yoyote mkubwa ambaye unampenda?
Yeah. Mungu akiachilia kibali chake nafanya. Yeah, lakini sikurupuki tena ni kwamba labda nataka tu nifanye na fulani. Hapana, lakini Mungu akinipa neema ya kufanya na kibali ya kufanya na mwimbaji yeyote mkubwa nafanya naye. Yeah.
Nataka uniambie kitu kimoja ambacho hata mtazamaji anaweza akawa akijui, lakini kutoka kwako tunaweza tukapata sababu nzuri zaidi.
Yeah.
Kuna mtu nilisikia unamtaja anaitwa Cecilia Cholela. Kwa nini alikufanya wewe sasa kwa wakati huo ukaamua mimi naokoka kupitia yeye?
Cecilia Cholela atakapoiona hii interview kwanza atafurahi. Nakumbuka nilishahubiriwa sana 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 sana. Lakini sikuokoka. Nilikuwa naenda tu na dada kanisani, mradi nimeenda. Lakini sasa napenda ile wakati wa kusifu Mungu na mimi nafurahi. Kwa sasa kuna mdada huyo ndo anaitwa Cecilia Cholela. Yeye alikuwa ni mwalimu wa praise na kwaya pia. Kwa hiyo yeye siku hiyo akawa anamsifu Mungu na ndo chanzo cha mimi kuokolewa, yani kuanza kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo sasa Cecilia amehusika sana. Amehusika sana sana sana. Kwa hiyo nikaokoka kwa ajili ya uimbaji. Direct moja kwa moja nikamfuata yule mdada nikamwambia naomba unifundishe na mimi kuimba. 2014 hiyo. Kwa hiyo akanifundisha kweli mpaka hapa ambapo unaniona kuna namna amenifikisha.
Okay.
Yes. Mungu ambariki sana.
Okay. Na imani atakuwa amesikia Cecilia Cholela popote pale alipo. Unaweza ukatupa angalau tease ya huo wimbo ambao nani, au ni bado confidential basi?
No, naweza kuimba kidogo.
Tuimbie kidogo tusikie.
I call your name Father forever. You are unchangeable God forever. Ooh. That's why I praise your name God forever. You're not the man, that's why I praise you, oh Lord. Umeingia maishani mwangu, furaha yangu ni wewe. Wa milele, milele, wa milele, milele. Yeah.
Ai, ase, tunaisubiri kwa hamu, Tunaisubiri kwa hamu sana.
Acha kidogo.
Yaani tunaisubiri kwa hamu sana sisi kama mashabiki wako.
Yeah, kwa ndo hivyo. Yes.
Naamini kila kitu kitakuwa kizuri, lakini pia tunasubiri ujio mpya huo wa video. Tunaamini pia itakuwa ni video moja hapo nzuri kabisa. Umefanya director gani?
Anaitwa Rahim.
Rahim. Rahim video zake nimeziona nyingi sana.